Mheshimiwa Rais, mimi kiimani ni Mkristo Mkatoliki na Ukatoliki wangu haujawahi tiliwa mashaka. Na kwa mantiki hiyo sijawahi kuona wewe Mheshimiwa Rais ukielekeza Ukatoliki wetu au Ulutherani wa mtu mwingine kufanya mambo ambayo wewe unayataka. Na katika hili Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana. Right, ungesimama kuanza kutuelekeza, pengine tungekuwa tumeshapoteza mwelekeo. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote Mheshimiwa Rais atasimama kukuelekeza wewe Mheshimiwa Rais na serikali yako kufanya vitu ambavyo pengine wao au mtu mwingine yoyote anataka yawe hivyo, naomba usimame na unyoshe kamba, kwa sababu utapimwa kwa matokeo. Na matokeo haya Mheshimiwa Rais, kama hapa Dar es Salaam yanaonekana kwa wazi. Barabara za mwendo kasi zinaonekana, madarasa yanaonekana, na vitu vingine vyote Mheshimiwa Rais ambavyo umevifanya vinaonekana. Naomba nihitimishe kwa kusema usipoteze focus, kwa sababu utapimwa kwa matokeo ambayo sisi ndio mashahidi wa matokeo makubwa ya kazi zako unazozifanya. Simama katika mstari na wala hakuna mtu yoyote atakukengeusha. Na sisi Mheshimiwa Rais, unaweza ukatuona wakati fulani tunachukia sana majukwani, na wakati mwingine tumekuwa hata na lugha nzito, utuwie radhi kweli kweli. Lakini tunafanya hivi kwa sababu hatuko tayari kuona wewe Rais ukitukanwa na kurushiwa mawe. Hawa polisi wameimba hapa, wakikuvaa tutawavaa. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naahidi wakikuvaa nitawavaa. Ila zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais, juzi juzi uliona niko kwenye soko la Mabibo, nilichukia sana lile soko Mheshimiwa Rais, halijawahi kuleta hata senti moja serikalini. Na hivi tumekaa na mkuu wa wilaya yuko pale wa Ubungo, mpaka mwisho wa mwaka wa fedha litakuwa limeingiza sio chini ya bilioni 2 ambazo zilikuwa zinaingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Hivi katika hali hiyo nicheke au nifanyaje? Nimeamua kuwa mkali na hiyo ndio kamba nitakayoendelea kuinyosha ili matusi yasiende kwa Mheshimiwa Rais, niendelee kutekeleza vision yake kama kiongozi aliyeniteua katika mkoa huu wa Dar es Salaam.